Kwanza wakisema Yanga hii ilikuwa mbovu, ilikuwa mbaya, tafsiri yake ni kwamba wanailinganisha na Yanga yenyewe. Lakini ukiongea tofauti na hilo, maana yake utaulizwa ilikuwa mbovu kwa maana gani? Kwa sababu ndio timu pekee ambayo imemaliza msimu ikiwa bingwa, imecheza michezo 30, imekusanya alama 75, viwango vya ufanisi asilimia 83.33, anayemfuatia ana alama 73, amepitwa alama 2, viwango vya ufanisi vyake ni asilimia 81.11, 83 Yanga, 81 Simba. Anayemfuatia ana alama 64, viwango vya ufanisi vyake ni asilimia 71.11. Umeelewa vizuri? Wanayefuata wanne huku mwishoni kabisa anafunga ile top list ya top 4 ana alama 50. Viwango vya ufanisi ni asilimia 55. Kwa hiyo unakuja kujiuliza kwamba mtu ambaye anabeza kwamba Young African ilikuwa mbovu anaangalia kitu gani? Kwa sababu ukimwangalia yeye akiwa wa kwanza ana alama 75, mtu wa nne ana alama 50. Tofauti ya alama ngapi hapo? Alama 25. Yaani mtu wa nne amepitwa alama 25 na Young African. Mtu wa tatu ana alama 64 wakati yeye akiwa na alama 75. Tafsiri yake kwamba amepitwa alama 11. Wastani wa mechi tatu za ushindi alafu atoe sare mechi mbili, ndipo Azam aweze kuwa sawa sawa na nani? Na Young African. Umeelewa vizuri? Anayemfuatia ni Simba ambaye unaweza kusema Simba kwa msimu huu ameweza kutoa challenge nzuri kwa sababu anamaliza msimu akiwa na tofauti ya alama 2. Kwa hiyo msimu ulikuwa ni msimu wenye ushindani kama ulivyokuwa msimu uliopita, kwa sababu Young Africa ukiangalia msimu uliopita alichukua kwa tofauti ya alama 4, kwa maana ya kwamba mchezo wa mwisho atakayeshinda ndo atakuwa bingwa. Umeelewa vizuri? Kwa maana kwamba Yanga ameshinda alimzidi alama 4 juu. Angetoa sare angemzidi alama 2 juu, angekuwa bingwa. Lakini kama angefungwa ya nani Simba angekuwa juu, angemzidi Young African, lakini Simba alifungwa. Kwa hiyo ukiangalia msimu uliopita Simba akiwa amepoteza ubingwa mikononi mwa Young African, ambapo yeye ndo alikuja kuamua kwamba Yanga achukua ubingwa, ndio ulikuwa msimu mgumu kuliko msimu huu, kwa sababu msimu huu tayari Yanga alikuwa na faida ya alama 2 mkononi mpaka wanakwenda mchezo wa mwisho na hawakutani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama wangekutana alafu ingetokea la kutokea, tungesema kwamba msimu huu Yanga hawakuwa vizuri kabisa. Lakini ukija ukilinganisha Yanga hii na Yanga ya misimu minne nyuma, utasema kwamba kuna vitu vimepungua. Kwa nini vitu vimepungua? Kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba Young African kwanza kiwango chake cha kuweza kuogopwa na timu pinzani kilikuwa kikubwa, lakini sasa hivi ile fear imepotea. Mtu unaweza ukamfunga akawa anaendelea kuja katika lango lako. Hiyo kwa Young African walikuwa wamepotea, lakini katika kupotea huko bado wameweza kumaintain na ubingwa wameweza kuwa nao. Na hata ukiangalia katika ubingwa wa FA, kama kila kitu kingekuwa kimeenda fair, walistahili kuweza kucompete mpaka hatua ya mwisho kuja kuona kwamba sasa haki imeweza kuamua, kwa sababu walistahili kwenda finali, walistahili kuweza kutoa competition mpaka hatua ya mwisho. Kwa kukataliwa goli la Laurindo Depu iliwafanya kwamba wao waliachie kombe mapema kabisa. Lakini ukiangalia kombe la FA walikuwa na uwezo wa kulitetea mpaka hatua ya mwisho. Inawezekana ongeza kufuzu kwenda hatua ya finali kama goli la Depu lingekubaliwa, lakini walikataliwa goli la Depu ambalo lilikuwa goli ambalo linaonekana lilikuwa clear goal na waliweza kukataliwa. Kwa hiyo unakuja kuona Yanga hii ambao wanaizungumzia kwamba imeshuka viwango, lakini ndio Yanga ambayo imekuwa inaogopwa zaidi. Hata ukiangalia Simba wenyewe walifurahi kweli Yanga kuto kuingia fainali, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Yanga akifika fainali angeweza kuleta upinzani mkubwa zaidi. Na wewe mwenyewe umeona Simba ambao sasa wanasema kwamba yenyewe ndio imeimarika, si ndio? Imekwenda fainali kombe la FA, tunaona ushindi ambao wameupata. Maneno yamekuwa mengi, kelele zimekuwa nyingi, umeelewa vizuri? Malalamiko yamekuwa mengi. Kwa hiyo yote katika yote, mimi binafsi bado naendelea kusimama kwamba Young African alishuka ubora ukimlinganisha na Yanga mwenyewe, lakini ukilinganisha na Simba, Azam, Singida na wengineo, bado walikuwa wanatafuta quality ya kwenda kuipata Young African na bado hawajaipata. Na kilichokuwa kimethibitishwa zaidi, wamemaliza wakiwa na magoli ya kutosha kuliko timu yoyote, wamemaliza wakiwa na pointi za kutosha kuliko timu yoyote, wamemaliza wakiwa na clean sheet nyingi, wametoa wachezaji ambao wanaweza kuwa contender katika tuzo mbalimbali. Ufungaji bora wamemtoa second top scorer, yani third top scorer, kwa maana kwamba baada ya kutoka Singida amefuata Azam, anakuja Young Africa. Lakini Young Africa wametoa wachezaji ambao Wana idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kabisa kwamba Young African bado inatakiwa ipewe heshima yake. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi, ukiniambia kwamba kimataifa Young African nini wanatakiwa wafanye katika wachezaji ambao wanastahili kuachwa na wanastahili kuendelea, mimi nitakwambia kuna wachezaji sita. Hao wachezaji sita Young Africa wasije wakafanya kosa la kuweza kuwaacha hata siku moja. Mchezaji wa kwanza ni Djigui Diarra, goalkeeper taifa la Mali, anatakiwa aendelee kusalia kwa sababu Diarra, hata mimi mwenyewe pia nilikuwa mchambuzi wa kwanza kabisa kusema kwamba Diarra anastahili kuingia kwenye nominees ya kumtafuta MVP wa ligi kwa sababu Diarra ndio ameamua Yanga kuweza kuwa mabingwa. Diarra ndio ameweza kutoa alama muhimu za Young African. Mechi na Mbeya City yeye aliamua Yanga wapate alama moja. Mechi dhidi ya TRA ndo aliamua wapate alama moja. Mechi dhidi ya Simba aliamua yeye. Mechi dhidi ya Azam zote mbili, home and away, yeye ndo aliweza kuamua. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika michezo hii minne muhimu ya Young African yeye ndo aliamua Yanga waweze kuokota walau alama moja. Lakini pia unakuja kuona kuna mechi zingine Yanga wanapata alama tatu wakiwa na goli moja, yeye ndo anaamua. Nenda mechi dhidi ya Fountain Gate wanashinda goli zaidi ya moja, lakini ukiangalia wao walianza kufanyiwa pressing. Junior alipiga foul ambayo Diarra kama asingecheza wangeweza kupata goli Fountain Gate. Na vimjua mimi mjomba wangu yule Minziro. Young Africa ile mchezo ulikuwa mgumu sana kwa upande wao. Nenda mechi na Mashujaa wanashinda goli zaidi ya moja, lakini unaona kabisa kwamba Diarra kitu ambacho amekifanya. Nenda mechi na Dodoma Jiji, Yanga wanapoteza goli 3-2. Diarra anaondoka uwanjani mapema kabla ya wao kuweza kuamua hatima yao. Yanga wanapoteza kwa goli 3. Kwa hiyo unaona kabisa anapokuwa Diarra uwanjani kunakuwa na kitu zaidi ya golikipa. Kwa hiyo kwangu mimi Diarra ninamtemu kama MVP wa ligi, anastahili kabisa kuwa MVP wa ligi kwa sababu tayari ana clean sheet nyingi na amesha kuchukua Golden Glove. Yeye ndio golikipa ambaye amechukua nani za kutosha kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Diarra anastahili kuweza kuwa MVP wa ligi. Lakini mchezaji wa pili ambaye Yanga wasije wakafanya kosa la kumwacha Yao Attohoula Kouassi, Yao Jeshi, huyu anatakiwa aendelee kusalia ndani ya Young African. Mchezaji wa tatu anatakiwa kusalia ndani ya Young African ni Duke Oga Abuya, huyu asifanye makosa, anatakiwa asalie ndani ya Young African. Mchezaji ambaye mwingine anatakiwa asalie ndani ya Young African ni Laurindo Aurelio Depu, anatakiwa aendelee kusalia ndani ya Young African. Mchezaji mwingine ambaye anatakiwa asalie ndani ya Young African ni Maxi Mpia Nzengeli, full tank. Huyu lazima aweze kusalia ndani ya Young African. Mchezaji mwingine ambaye anatakiwa kusalia ndani ya Young African ni Allan Okello Starboy. Huyu wafanye juu chini aweze kusalia ndani ya Young African. Hawa ni wachezaji ambao wako timamu, wamemaliza msimu wakiwa na afya njema, ukimuondoa Pacome Peodoh Zouzoua, na nimeshindwa kumtaja yeye kwa sababu tayari ana majeraha, naamini kwamba ataendelea kuaguza majeraha yake mpaka atakavyopona. Kwa hiyo katika soka la kiushindani, kwa wachezaji hawa sita wafanye mpango waweze kuhakikisha kwamba waondoki ndani ya kiunga cha Young African, wakati huo pia wakiwa na gap ya kuongeza wachezaji wengine sita ili kuweza kukava nafasi ya wachezaji 12 wa kimataifa ili kuweza kuweka ile kanuni ya TFF ambayo inaruhusu kwamba wachezaji wa kigeni wasizidi wachezaji 12. Lakini katika wachezaji 12 mimi naona tayari kuna nusu yao hawawezi kuwaruhusu waweze kuondoka, ambao nimeweza kuwataja Bwana Matole. Yeah.
Sasa, na ukitazama Yanga kwa namna ambavyo ilivyo kwa sasa hivi, wanahitaji wampate kocha pengine wakuwa kocha mkuu pale.
Of course ya Young African wanahitaji waweze kupata kocha ambaye atakuwa na daraja la juu, na mpaka hivi sasa kwa mujibu wa watetesi mbalimbali walikuwa na mpango wa kumsaini Fadlu Davids ambaye alikuwa Simba na kipindi hiki alikuwa Morocco na ameshamalizana na Morocco. Kwa hiyo alikuwa anakuja Young African, lakini mazungumzo hayajaenda vizuri, kuna vitu havijaenda sawa, kwa hiyo deal imeweza kuwa cancelled. Lakini kocha ambaye anazungumzwa kwa sasa ni kocha raia wa Jerumani ambaye anafundisha pale Sekhukhune pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo huyu ndio kocha ambaye anazungumzwa zaidi kuja kuchukua mikoba ya Young Africa. Na mimi ninavyoona ni kwamba kutakuwa na upinzani mkubwa sana, na kama ikiwezekana kweli kuja pale, basi inawezekana kukawa na soka la ushindani, kwa sababu huyu kocha anamfahamu vizuri Steve Barker, Na Steve Barker anamfahamu vizuri kocha, wote wameishi South Africa. Kwa hiyo naamini Yanga na Simba watakuwa tayari washatengeneza combination ambayo inaweza ikaja na kuwa na upinzani wenye tija na kuweza kuleta amsha amsha kwenye ligi. Yeah.
Lakini ukiangalia Yanga wakati wapo na Dube, na tunajua kabisa Dube kashaondoka tayari, watu walikuwa wanasema kwamba Dube hafai kuichezea Yanga, lakini sasa hivi alipoondoka tunaona baadhi ya wachambuzi wanazungumza kwamba Yanga wamefanya makosa kumwacha Dube. Pengine kwa upande wako unazungumzaje? Yanga wamekuwa sahihi kumwachia Dube kuondoka?
Of course mimi naona ni sahihi, ulikuwa wakati sahihi wa Dube kumruhusu aondoke ndani ya Young African, kwamba Prince Mpumelelo Dube ana kiwango ambacho kwa sasa hivi naweza kusema ni average player, na Young African wanamhitaji kumpata top striker ambaye anaweza kuwa clinical finishers, lakini pia anaweza kuwa mtu ambaye anaweza kuamua mechi. Wakati mwingine pia anaweza kuibeba timu mabegani mwake pale ambapo inapokuwa inakosa msaada. Dube ukimwangalia akuwa fighter, akuwa na fighting spirit ya kutosha. Ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwa nafasi, ni opportunist. Mchezaji anacheza kwa fursa sana. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa namuona kwamba kwa upande wa Young Africa wanamhitaji kumpata mchezaji mkubwa zaidi ya Dube. Ingawaje makocha wengi walikuwa na opt kucheza na Dube kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye mbali ya kuweza kufunga alikuwa anaweza kutengeneza nafasi za watu wengine kuweza kufunga, lakini endapo unapokuja kukutana na timu ambayo iko too intensity inakuwa inaleta ngumu sana kwa Dube kuweza kutoa performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi naona Young African walifika mahala pazuri kuweza kuamua kumwacha Prince Dube na kumwacha Laurindo Depu, kwa sababu Depu ukiangalia kwanza Depu ni standing striker, tunakubaliana na hilo. Akipata walishaji wazuri ni mfungaji mzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu ambacho hakitarajiwi kikaja kutarajiwa. Yaani katika mazingira magumu anaweza akafanya jambo ambalo la kuweza kutumia maarifa na nguvu na kasi. Iko kitu anacho. Nenda kwenye mechi dhidi ya Azam, Yanga wanapata penalty. Ni jitihada ambazo aliweza kuzionyesha na unaona kabisa anapewa muda mchache wa kucheza, lakini anaonyesha vitu kama hivyo. Na Depu ndio mchezaji pekee ambaye aliingia dirisha dogo akiwa amecheza mechi 5 akiwa amefunga magoli 7. Yaani alivuka hadi viwango vya ufanisi vya 100%. Amecheza mechi 7 alifunga goli 5. Baadaye akaja akapata majeraha. Akapotea. Akawa anauguza majeraha yake. Lakini ukimwangalia yeye ndio mchezaji ambaye alianza kuonyesha doti kabla ya Allan Okello, aliingia naye dirisha dogo, kabla ya Libasse Gueye, kabla Anicet Oura, umeelewa vizuri? Wote waliingia dirisha dogo, hawakuweza kupata namba nzuri kama za Laurindo Depu. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba Depu alikuwa ni mchezaji ambaye anatakiwa kuweza kupata nafasi na kuweza kuonyesha kile alichokuwa nacho. Kwa kuondoka Dube, ina maana sasa inampelekea aueni ya Depu sasa kuanza kujifeel kwamba yeye anatakiwa afanye kitu cha ziada zaidi kuweza kuwaaminisha wanayanga kwamba anastahili kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Jangwani. Kwa hiyo kwa upande wa Depu no doubt ni mchezaji mzuri, lakini kwa Prince Dube kwa kile ambacho amekifanya kwa kiwango cha Young African walistahili kuweza kumpa thank you na ameipata thank you. Yes.
Maswali ya baadhi ya mashabiki ni kwamba wanajiuliza kuhusiana na Pacome Peodoh Zouzoua kwamba asiporejea katika msimu ujao kwa maana ya kurecover afya yake, Young Africans ni jinsi gani watapata tabu kwa maana ya kwenye namba 10 ile alikuwa anacheza yeye.
Pacome Peodoh Zouzoua kwa aina ya jeraha aliyokuwa nalo, kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa za kuaminika, ana wiki 6 ili aweze kurudi katika hali yake ya kuwa sasa ni binadamu ambaye ameponya jeraha lake. Lakini kuweza kurudi kuweza kupambana kwa mujibu wa jeraha lilivyopo na kwa taarifa za majeraha ya watu wengine huwa inakuwaje kwa uzoefu, ni miezi 4 inaweza ikaisha akiwa anaendelea kuliuguza jeraha lake hadi kupona kabisa kuwa fiti na kuanza kurudi uwanjani. Kitu ambacho kikubwa ambacho wanayanga wana familia ya soka cha kufurahia zaidi ni kwamba Pacome Peodoh Zouzoua aina ya jeraha aliyokuwa nalo ni jeraha ambalo anaweza akarudi kucheza mpira kwa 100%. Kuna sababu kuna majeraha mengine ambayo unakuta kwamba yanakupa 50 kwa 50, anaweza akarudi au asirudi, lakini kwa Pacome Peodoh Zouzoua kwa aina ya jeraha lake ni 100% anaweza kurudi na kuendelea kucheza soka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa Pacome akirejea ataweza kutoa kitu ndani ya Young African. Lakini pia Young African kwa sasa nimeona kwa mujibu wa vigezo vyangu wameanza kufanya approach kwa wachezaji mbalimbali.
Kuna mchezaji kutokea pale Sekhukhune ya pale nchini Afrika ya Kusini, anaitwa Keletso Makgalwa, ambaye huyu ni mchezaji ambaye anatokea kushoto, anatumia mguu wa kushoto vizuri kabisa, lakini pia ni mchezaji mwenye kasi, ana spidi ya kutosha, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi, ni mzuri kwenye pasi za mwisho, anapiga sana boli huyu jamaa. Lakini pia huyu ni aina ya uchezaji kama wa Pacome Peodoh Zouzoua. Na kwa sasa hivi kwa sababu Young Africa wana majeraha ya Pacome, huyu kuja inakuwa ni njia rahisi sana kwa yeye kuweza kuonyesha kitu ndani ya Young African. Lakini pia taarifa ambayo nilizokuwa nazo, na Simba nao pia wameonekana kuonyesha nia ya dhati kumhitaji mchezaji huyu. Dili hilo lilikuwa linapushiwa zaidi na Steve Barker kwa sababu anamjua vizuri mchezaji huyu, na viongozi wa Simba wamepelekewa jina hilo la kuweza kumhakikisha kwamba anakwenda ndani ya Simba. Lakini kuna mawili kwa upande wa Simba kwa sababu tayari winga wa kushoto anaye ambaye kwa sasa hivi ameonekana ameshaanza kuclick kwenye kikosi na kupendwa, ambaye ni Anicet Oura. Kwa hiyo dili lake linakuwa gumu sana kwa Keletso Makgalwa kuweza kufika ndani ya Simba, ila kwa upande wa Young African njia imekuwa ni rahisi zaidi ya kwenda kufika ndani ya Young African. Na ukiangalia kocha ambaye anahusishwa pia kuja Young African ni kocha wa pale pale Sekhukhune ya pale nchini Afrika Kusini, na mchezaji ni wa pale pale Sekhukhune. Kwa hiyo ushawishi unakuwa mkubwa zaidi kwa mchezaji kuja Young African kuliko kwenda Simba Sports Club. Bro, huyo mchezaji akija ni bonge moja la striker, ni bonge moja la kiungo mshambuliaji. Na Yanga wakimpata huyo Pacome Peodoh Zouzoua anapata changamoto ya kutosha. Yeah.
Sasa tumalize na hili. Nini ambacho bodi ya ligi inatakiwa kifanye? Tumeona ligi imeisha, lakini manunguniko yamekuwa mengi kuhusiana kama hivi Young Africans tumeona wamekuwa wakitumia jumba lao la maajabu. Pengine wafanye nini ili msimu ujao kuwepo na amani, kwa maana watu wanapoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wawe salama?
Kwanza kabla hatujaanza kutumia kuzungumzia masuala ya jumba, masuala ya vyumba vya kubadilishia nguo, bodi ya ligi mimi nawapa, natoa wito wangu huu, yani ueleweke mapema kabisa. Bodi ya ligi mnakwenda kupanga ratiba. Ratiba ya ligi basi isiwe ile ile ya kila mwaka. Sasa hivi kidogo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye mpangilio wa ligi. Zile mechi za mwanzoni zile zipangwe angalau tofauti. Ila kama itapangwa vile vile, mimi naanza kukupa prediction zangu kwamba Simba atacheza na Tabora ambapo sasa hivi ni TRA. TRA itakuwa haijakamilisha usajili. Umeelewa vizuri hapo eh? Simba atacheza na Fountain Gate. Fountain Gate itakuwa haijakamilisha usajili wa wachezaji wa kimataifa. Sio, umeelewa vizuri? Young African, sawa, Young African msimu unaokuja atamaliza mechi tatu za mwisho, itakuwa atakutana na Azam, atakutana na TRA, umeelewa vizuri hapo eh? Atakutana na Mashujaa akiwa anamaliza mechi za mwisho. Simba akiwa anamaliza mechi za mwisho lazima atakutana na Singida, yani mechi tatu za mwisho atakutana na Singida, alafu ukienda vizuri sana atakutana na Pamba. Umeelewa vizuri hapo eh? Ikiendaenda vizuri sana Dodoma Jiji. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwenye hali ya kawaida hatusemi kwamba hawa ni wepesi kwa Simba, wepesi kwa Yanga, lakini yani wao wenyewe psychologically washajiona kwamba sisi tukikutana na timu fulani hatuwezi kuwa wazembe. Mfano Pamba Jiji anapokutana na Simba mara zote anakuwaga ni mtu ambaye mgumu. Singida Black Star akikutana na Simba hajawahi kumfunga Simba, lakini anampa challenge kubwa. Umeelewa vizuri hapo eh? TRA akikutana na Yanga hajawahi kuleta madhara makubwa zaidi ya kumfunga akiwa Tabora pale pale Chamanzi, lakini amekuwa akileta threat kubwa kwa upande wa Young African. Umeelewa vizuri? Lakini hawa katika hizi hizi mentality ambazo zipo, tunaamini kwamba Yanga na TRA patachimbika, Simba na Singida patachimbika. Hizi mechi huwa zinaekwaga mwishoni kila msimu. Simba atakutana na Tabora ambao ni TRA, hajatimiza usajili. Matole tupo hapa, msimu utaanza 26 27. Simba atacheza na timu ambayo haijatimia viwango, wachezaji hawajatimiza vigezo, kwamba bwana wachezaji hao hawajatimiza vigezo hawezi kucheza, wanacheza na wachezaji mpungufu. Utaiona hiyo safari hii. Kama tusipoiona hiyo, bodi ya ligi warekebishe hilo jambo la kwanza, warekebishe hapo. Kinyume na hapo, Yatakuwa ni yale yale ambayo kila msimu tunaendelea kuyaona. Lakini jambo lingine kuhusiana na kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kunani? Mbona Mtibwa Sugar abadilishi nguo kwenye chumba maalumu? Mbona Yanga abadilishi kwenye chumba maalumu? Kuna kitu gani? Umeelewa vizuri hapo? Madam tuna bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi kwa ujumla wake. Umeelewa vizuri? Na kuna wale maofisa ambao wanasimamia mechi. Umeelewa vizuri hapo? Lakini pia kuna wale walinzi wa uwanjani, steward wale wanafanya kazi gani? Basi hebu yafanyiwe kazi hayo ili yasiwe yanatokea hayo ambayo yanatokea kila mwaka. Kwa mfano ukiangalia Young African wamekwenda kubadilishia kwenye jumba la maajabu. Wameenda mechi ya Simba, wameenda mechi ya pili. Mechi ya Simba ilikuwa ni mechi muhimu kwa Young African kuhakikisha wanapata alama, wakaenda kule. Mechi ya JKT Tanzania ilikuwa mechi muhimu kuhakikisha wanapata alama, wakaenda kule. Kwa nini kwenye mechi muhimu wanakataa kwenda katika vyumba maalumu, hususan wao wakiwa wageni wa mechi? Kwa lazima hapa katikati vitu viweze kufanyiwa kazi, alafu majibu yaweze kuja na tuone vitu vinakuja kwa tofauti. Lakini mimi kilio changu kikubwa, wavae ndani wasivae ndani, madam mbungi inapigwa, mimi kwangu mimi ni furaha. Lakini kwenye mpangilio wa ratiba za timu kuwe na utofauti. Yes.
Shukrani sana.
Shukrani sana.